Ndugu zangu, habari za majukumu. Ninashukuru wale wote ambao mnazidi kuifuatilia chaneli yangu ya Ibunji Online TV. Siku ya leo nimewaletea udi ambao unafahamika sana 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 kwa jina la Shivam au udi wa Shivam. Ni miongoni mwa udi ambazo zimekuwa maarufu sana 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 na utazidi kuwa maarufu kwa sababu unatengenezwa kwa mfumo wa majini ya Kihindu. Kwa hiyo popote utakapoukuta udi huu ujue una faida zifuatazo. Moja, niingie moja kwa moja kwenye somo letu. Kwanza, udi huu kwa ndani kuna stiki ambazo zipo kama mnavyoziona hizi hapa. Stiki hizi kama mnavyoziona ndani ziko stiki kama hizi, na kiboksi chake kwa nje kina picha ya hakatoto. Kwa hiyo utakapokutana na udi huu basi ujue unasaidia vipengele vifuatavyo. Moja, una uwezo wa kuondoa nuksi, mikosi na mabalaa ambayo binadamu anakuwa nayo. Unafanyeje? Namna ya kuondokana na nuksi, mikosi na mabalaa, tumia kujifusha na kukoga udi huu mara kwa mara. Itakuondolea shida za mikosi, itakuondolea shida za nuksi, itakuondolea shida za mabalaa. Lakini pia udi huu pia una uwezo wa kuita majini wema. Tunafahamu kwamba kuna majini wema wazuri na kuna majini wabaya. Majini wema au wazuri wanaitwa maruhani, ni miongoni mwa majini ambayo yana uwezo wa kukuonyesha, kukunotify juu ya mambo fulani. Majini wabaya wanaitwa mashetani ambao wapo wao kwa ajili ya mahususi ya kumwangamiza mtu, kumpotosha mtu na pia kumdhuru mtu, kumpa mtu maradhi na homa. Lakini pia kazi utafanyeje namna kuutumia udi huu kuita majini? Kuna namna, kuna process nyingi ambazo ipo siku nitakuja kuzieleza. Utatumia udi huu, utatumia mishumaa, mshumaa kama huu hapa mwekundu, lakini pia utatumia na mshumaa mweusi kama huu unavyouona. Hiki kipengele ni kikubwa sana, ipo siku nikipata muda nitawaeleza. Lakini pia udi huu pia una uwezo wa kuita majini, una uwezo wa kuita maruhani wema. Lakini pia udi huu pia una uwezo wa kuvuta pesa zije nyingi. Kama wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mtu wa madili, wewe ni mtu wa michongo, basi tumia udi huu wa Shivam kuita pesa zije nyingi. Namna ya kuita pesa ni wa emphasize kwamba inaita, inavuta pesa kwa mfumo wa mission unayoifanya, kwa mfumo wa madili unayofanya, kwa mfumo wa biashara unayoifanya. Mathalan wewe labda ni una duka, namna yote la ili udi huu uvute pesa nyingi, wallet yako isiishiwe pesa, pochi yako isiishiwe pesa. Tafuta udi huu stiki hizi sita, tafuta stiki saba, tafuta pia na noti ya shilingi 10,000, tafuta na pochi au wallet, na pia namna ya kuitengeneza sasa. Itandike pesa yako mathalani hivi. Ukishaitandika pesa yako hivi, anza kuifukiza udi. Kila siku kufukiza kistiki kimoja, unasema kwamba wewe pesa na kufukiza udi huu, kuanzia leo sikubali kukaa peke yako. Nahitaji wavute na wenzako wengi na uwavute popote kule utakako kujua. Wewe fukiza siku saba mbele na nyuma, mbele huku na nyuma, mathalani hii ni pesa. Kwa hiyo unafukiza, fukiza 10,000 ili upate 10,000 10,000 nyingi. Ukifukiza kabuku basi utapata vielfu 1,000 vingi. Fukiza 10,000 ili kama we ni mtu wa madili utapata madili yatakayokuletea kukuingizia 10,000 mengi na wale tuitoishiwa pesa. Kama wewe ni mtu wa kwa duka basi fukiza 10,000 ili wateja waje wengi watakao kuletea maelfu no, manoti noti mengi. Na ukishaifukiza hivyo vitu, fukiza na pochi yako pia. Hiyo noti weka kwenye pochi yako, make sure haitumiki kwa shughuli yoyote ile. Lakini pia udi huu pia una uwezo wa kukufanya ukalipwa deni. Unafanyaje? Pia unatumia udi huu kwa mfumo wa kunuia pamoja na ubani maka. Unanuia, unachukua ubani maka, unachukua na ubani mashtaka pia unazichanganya, unaanza kunuia yule unayemdai, ndani ya siku 7 ataleta deni lake yeye mwenyewe na miguu yake.
Lakini pia udi huu pia una uwezo wa kumuita mpenzi. Kama wewe uko kwenye mahusiano, mpenzi wako amekukimbia, amekusaliti, basi tumia kumuita kwa udi huu, Udi Shivam na ubani Zuhura, unamchomea siku ya Alhamisi, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili na Jumatatu. Na pia udi huu pia una uwezo wa kurudisha nyota iliyoibiwa. Unatumia, unajifusha kwanza kwa fusho chafu mwezi mzima. Baada ya hapo unatumia kujipakaa manukato ya udi huu wa Shivam. Naomba kwa siku ya leo niishie hapa. Kama kuna mtu ana maswali naomba uniulize, ukacomment hapa chini nitakujibu. Kuna namba pia utaziona kwenye juu ya video hii. Pia kama hujaelewa niulize. Kama utahitaji maelezo mapana zaidi ni vizuri ukanipigia simu. Naomba kama bado hujasubscribe video hii, basi naomba usubscribe ili na wenzako wengi, au ukisubscribe popote nitakapolitoa somo basi unakuwa wa kwanza kulipata. Na faida ya pili ya kusubscribe, unakuwa unapata details zangu kila nitakacho kiposti. Na pia faida nyingine pia ya kusubscribe, unakuwa unaisupport channel yetu ili watu wazidi kuitambua na kuifahamu zaidi, ili jamii iweze kufahamu elimu juu ya vitu vinavyoizunguka dunia na ahera pia. Na pia naomba mshare na kwa magrupu mengine. Kama una magrupu mengi basi share na wenzako watazame, yule atakayelifanyia kazi atajifunza. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu pia ubariki mkoa wetu wa Njombe uzidi kustawi na hali njema ya hewa. Asanteni sana. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Ni mimi Dr. Fungilwa, napatikana mkoa wa Njombe, mtaa wa NZENGE, katika barabara ya Chalinze, na pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia Facebook ukinitafuta kwa jina la Tiba Asili kutoka Njombe, lakini pia napatikana Instagram ukinitafuta Lee Africana Herbs, lakini pia napatikana pia kwenye Twitter ukinitafuta kwa Lee African Herbs, na pia ninapatikana pia kwenye akaunti yangu ya WhatsApp. Pia kuna hii namba ambayo mtaiona juu ya video hii, ni namba ambayo iko WhatsApp. Kama utahitaji kuniuliza kwa upana zaidi, unaweza ukanitafuta. Asanteni sana.